Wakaona kwamba tufanyeje, wakasema sawa, kuna hii katiba ya Amos Wako, katiba ya NARC, na kuna katiba ya wananchi, hii katiba ya Bomas. Sasa baina hizi katiba mbili kuna vitu power brokers kina Amos Wako na NARC wamekubaliana na wananchi, na kuna mambo walokuwa hawajakubaliana na wananchi, contentious issues, wenyewe wanaita contentious issues na non-contentious issues. Sasa tutapata vipi consensus kwenye hizi issues zilokuwa maridhiano, kwenye hizi issues zilokuwa contentious baina ya power brokers au elite na wananchi?
Maridhiano.
Na tusidanganye kabisa. Nataka kuwaeleza wana CCM, hasa wana CCM waliokuwa kwenye positions of power, msijidanganye na msiwadanganye wananchi kwamba nyinyi na wananchi ni sawa sawa. No, this is not true. Nyinyi ni part of the elite. Interest zenu ni tofauti na interest za wananchi. Hamko sawa sawa kabisa. Mtakubaliana kwenye mambo mengine, lakini kuna mambo ya msingi hamtokubaliana, kwa sababu nyinyi mnataka ku retain power na mnapenda position yenu ya elite, na wananchi mnawadanganya kusema mimi na nyinyi ni sawa sawa. No, it's not true. Nyinyi mnapenda magari mazuri, mnaishi maisha mazuri. You're not the same. Let's face the fact. Kwa hivyo mtakuwa kwenye contention. Hamwezi hata siku moja ku stand for wananchi kwa sababu interest zenu, kusimamia wananchi,
Kusimama, kusimamia au kusimama na wananchi au kusimamia matakwa ya wananchi.
Ehe, kusimama na wananchi kwenye mambo ya msingi fulani, kwa sababu interest zenu ni tofauti. Hiyo tukubaliane, okay? So tukishakubaliana hapo, sasa issue ni hivi: how we get interest za wananchi na interest za power brokers, how do we find a peaceful resolution baina hizi interest mbili? Okay, so Wakenya wakasema there is only one way to do this. Badala ya kuweka mahakama, tuweke kitu kinaitwa kamati au tume, committee, tume ya experts. What's the word for experts, Maria? Hello, Maria?
Ya mike inakorofisha. Ya ni wataalam, wataalam, tume ya wataalam.
Wataalam, tume ya wataalam. Tume ya wataalam. Sasa kwenye hiyo tume ya wataalam wakaamua kuweka Wakenya sita na watu wasio Wakenya watatu. Kwa nini? Kwa sababu non-nationals au watu waliokuwa sio raia wa Kenya hawana interest, wao hawapati wala hawapati chochote. Wao wanataka kuresolve ile problem in the best interest of the people. Wakapasisha, wakapeleka sheria inaitwa Review Act. Hiyo Review Act ikaform kamati ya experts. Sasa hao watu watatu walotoka nje ya Kenya, walikuwa sio raia wa Kenya, walikuwa wamekuwa recommended na Kofi Annan, kwa sababu tukumbuke Kofi Annan ndio alikuwa mediator kwenye masuala haya ya conflict ya Kenya. Akarecommend watu wakapasishwa na bunge la Kenya na watatu wakapasishwa, hao ndio wakaingia kwenye kamati hii, tume ya wataalam na Wakenya sita.
Kwenye tume ya wataalam pia kulikuwa na mwanasheria mkuu, lakini mwanasheria mkuu alikuwa ex officio member, hana vote hata moja. Na pia kulikuwa na director wa tume, na yeye pia ex officio member, hana vote. Wale wataalam wale wengine sita ndio walikuwa na kura. Okay? So watu tisa ndio walikuwa na kura. Sasa kazi yao chini ya sheria ilikuwa nini? Kutizama baina ya katiba ya wananchi wa Kenya, hii katiba ya Bomas, na kuangalia katiba ya Amos Wako, katiba ya Power Brokers, na kutizama nini wamekubaliana, nini wako wamekwenda sambamba, halafu kutizama wapi wametofautiana baina ya power brokers na wananchi wa Kenya. Okay? So in our case itakuwa kwamba tunapata committee of tume ya experts wanatizama ni nini katiba ya Warioba imekubaliana na katiba ya Chenge. Okay? Wapi wamekubaliana? Hapo walipokubaliana hakuna mushkeli, unaipitisha, kamati ya expert hawezi kubadilisha chochote, inakwenda wanaiandika kama ilivyo. Pale palipokuwa na matofautiano baina ya kamati na ya katiba ya Bomas na katiba ya Amos Wako, tume ya wataalam walipewa mandate kwa sheria kuamua na kudraft sheria, kudraft katiba, kutizama hivi vitu waliokuwa hawa watu power brokers na wananchi wametofautiana, na kuamua what to do, kudraft zile sections in the best interest ya wananchi, sio in the best interest ya power brokers. Naomba mnisikilize vizuri hivi. Interest lazima ije kwanza ya wananchi, sio wenye power, power brokers, no.
Wenye mamlaka au watawala.
Kwa hivyo wenye mamlaka, watawala walipewa wajibu wa kutizama contentious issues ziko wapi na kuamua kudraft vipi ili kuhakikisha kwamba interest za wananchi waliokuwa wengi ndio zinachukuliwa into account. Haya, walivyofika pale wakadraft. Baada ya hapo walikuwa waipeleke kwenye Parliamentary Select Committee. Parliamentary Select Committee walikuwa hawana haki kusema hatutaki hii.
Kamati ya bunge hiyo.
Wanaweza kurecommend, lakini kamati ya bunge, he? Wanaweza kutoa recommendations, lakini tume ya experts ndio mwisho wao, ndio wana basically wanaweza kuyachukua zile recommendations au wanaweza kuzikataa. Baada ya hapo kazi ya select committee, kamati ya bunge, ilikuwa kubuild consensus. Actually no, ilikuwa kubuild consensus. Kazi yao ilikuwa kuhakikisha kwamba wajaribu kubuild consensus ndani ya National Assembly.
Wapate mwafaka ndani ya bunge.
Hiyo mwafaka. Walikuwa hawawezi ku accept or deny recommendations ya experts. Sasa ilivyofika kwenye National Assembly, wao National Assembly, bunge, walikuwa hawana mamlaka ya ku let's say amend issues zilizokuwa hazina contention, hawawezi kuzigusa zile. Kwenye issues zilizokuwa zina contention wanaweza kutoa recommendations, lakini hizo recommendations zinakwenda kwa kamati wa expert. Lakini mwisho kamati wa experts kazi yao ilikuwa kuamua ili kuhakikisha kwamba interest za wananchi zinawekwa mwanzo kuliko za power brokers. Okay? Basi wakapata draft yao, Hapo ndio ikaenda for referendum, ndo ikapita hiyo 2010 constitution ya Kenya imepita kwa sababu ya kulikuwa na kamati ya experts walokuwa kazi yao ni kutizama contentious issues baina ya power brokers na Wakenya wa kawaida na kuhakikisha kwamba wanasawazisha hayo contentious issues kuwasaidia Wakenya wa kawaida. So my idea of a roadmap forward ni hivi: tunajua kwamba katiba process yetu imekuwa hijacked na power brokers within CCM. Wao walikuwa majority in parliament, wakai hijacked ile process, ukawa wakatoka. Everything that happened in Kenya imetokea hapa Tanzania. Ukawa wakatoka, wakabakia CCM peke yao, wakai redraft katiba nzima ya Warioba. Kuna vitu walikubali navyo, vingine hawajakubali navyo. Na naita katiba ya Warioba kwa sababu yeye ndo alikuwa chairman wa ile kamati, lakini katiba ya wananchi wakai redraft, ikatoka katiba ya Chenge, na naita katiba ya Chenge kwa sababu sio kwa sababu ni katiba yake yeye personally, lakini yeye ndo alikuwa mojawapo wa drafters, main drafters, lakini ilikuwa katiba ya CCM power brokers. Now nawaita power brokers because they were in power and they're still in power, and of course they want to retain power. So they have their own interests. They don't have the same interests as wananchi. Let's be clear about this. Kwa hivyo presently kuna impasse baina ya power brokers na wananchi. So how do we resolve that impasse? The only way to resolve that impasse is by getting a set of experts.